Kwa dakika chache zilizobaki, maana nazo saa zimeenda. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya kipindi hiki. Tunaomba neema yako ikatuonekanie katika somo, kutia moyo, kujenga kila huduma iliyoko ndani ya vijana. Asante kwa sababu ya upendo huo. Roho Mtakatifu, sema nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana asifiwe. Ni wakati wa asubuhi sana ambao tulisema tutaongea na vijana, na mimi naomba nianze tu kipindi hichi na vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ujana ni kujitambua katika eneo lako, especially kujijua wewe katika eneo la kimungu ambalo Mungu alikusudia maishani mwako. Kabla ya kujitambua kwenye eneo lingine lolote, ni kujitambua katika eneo lako la kiroho. Wakati unajijua katika eneo lako la rohoni, unaweza ukawa kijana mwenye kuweza kuwa na maono na malengo mazuri, kwa sababu pasipo Mungu ujana utakuwa sio ujana wenye faida. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Bwana asifiwe. Anasema kwa ajili ya ujana, mtu awaye yote asidharau ujana wako. Anazungumza Mtume Paulo hapa na vijana kuwa kielelezo kwa wanaoamini. Amen. Kuwa kielelezo, kuwa mfano katika ubora anaosema Mtume Paulo, katika usemi, mwenendo, katika upendo, imani na usafi. Anazungumzia haya mambo kwa kijana, kuwa kielelezo, kuwa mfano mzuri. Hiyo ni lugha nzuri ambayo tunaweza tukaitumia. Mtu asiudharau ujana wako. Maneno haya yanasaidia kukuonyesha kwamba wewe katika ujana wako uwe na mfano utakaoigwa kuyaishi maisha masafi yenye ufahamu wa Mungu ndani, yenye uelewa wa mambo ya rohoni na kubehave kwa walioko nje kama Mkristo, mtu ambaye watu wengine wataiga na kumuona Yesu aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya mambo ambayo anasema Paulo, usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Yaani watu wapate kukutazama, wapate kujifunza kupitia wewe, wasije wakakuletea wewe maisha ambayo ukajionyesha wazi kuwa sio mwenye imani, sio mtu aliye mwenye mwenendo safi katika Kristo. Uwe kielelezo kwa watu, wajifunze kupitia wewe, waweze kumwona Mungu kwa kupitia wewe, waweze kuyaishi maisha kwa kupitia wewe, wakijua kabisa njia ile ya imani uliyoichagua ni njia iliyo sahihi.
Na kwa namna hiyo hautaingia katika kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Uweze kuonekana na watu kwamba kwa tabia yako na mwenendo wako ndivyo ulivyo na ndivyo ambavyo Mungu anapaswa kutukuzwa katika maisha yako. Kwa mfano, usilipe baya kwa baya. Anaandika Paulo kwenye Warumi 12. Warumi 12 mstari wa 17. Naomba nisome hiyo. Yeah. Anazungumza mambo ambayo ni kama tabia. Warumi 12:17, msilipe mtu uovu au baya au uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msilipize kisasi wala bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi. Hii ni aina fulani ya tabia kama maisha yetu ya ujana yanavyopaswa kuwa katika usafi, katika mwenendo, katika heshima na katika imani. Wanapotuona watu nje, watutambue ndivyo tulivyo, hatuna tabia kama za wa mataifa. Anasema 13:13 Warumi 13, kama ilivyohusika na mchana tuenende kwa adabu. Bwana asifiwe sana. Anasema si kwa ulafi na ulevi, wala si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu. Kwenye maisha yetu ya ujana kuna mambo mengi ambayo yanaweza ikawa yanajitokeza, na tunaweza tukajikuta tunaishi kwenye mambo ambayo watu wa dunia wakashindwa kuelewa Ukristo tulionao. Mazingira yakakufanya usijionyeshe tena ule Ukristo ulionao. Wale watu tunaoishi nao wakashindwa kumwona Yesu tunayemtumikia au tunayemwamini. Kwa hiyo kuwa Mkristo wakati wa ujana ni tabia ambayo pia inatakiwa iwe inaonekana katika Ukristo wako ulivyo. Watu wajifunze kupitia wewe na kumwona Yesu unayemwamini. Uwe ni mwenye ushuhuda kwa walioko nje, na ambao unaweza kawa kielelezo kwa wasioamini wapate kumjua Yesu katika maisha yetu. Kipindi hichi ni kipindi kigumu sana cha vijana. Wasipokaa vizuri, wimbi la maovu na mabaya ya dunia hii yanapojitokeza kwa wingi, Wakristo pia nao wanajikuta wako kwenye jaribu lile lile, wanaanguka kama watu wa dunia. Lakini sisi ni vijana ambao Biblia inasema ametuchagua ili tuweze kuonyesha uungu wa Mungu kwa kushinda, sio kwa kuingia katika vitu ambavyo haviwezi kumpendeza Mungu. Katika eneo la ushindi ambao Mungu ameweka, anasema nimewachagua ninyi vijana maana mna nguvu, tena mmemshinda yule mwovu. Kwa eneo la ushindi la maisha yetu ya kiimani ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu dunia ya leo pasipo eneo lako la Kristo kutetea na kulinda, unaweza ukajikuta unaondoka katika imani na hautaonekana tena katika eneo la kimungu katika maisha yako. Hilo eneo ni la muhimu sana. Usafi ni tabia ambayo inatakiwa tuwe nayo, yenye kuonyesha mbele za watu. Yaani vile watu wanaweza wakakuangalia, wakaadimaya maisha yako, wakayapenda maisha yako kwa tabia ya usemi na namna tunavyoenenda mbele za watu. Na eneo hilo pia ni la muhimu sana kwenye eneo la kuonyesha Ukristo. Anaposema imani, kuonyesha Ukristo ulionao. Yaani kuisimamia imani bila aibu, bila hofu, mahali popote pa kuweza kuitetea imani yako ni muhimu uonekane ukisema bila hofu yoyote, huku ukijua maandiko matakatifu na namna ya kuweza kuyasimamia mahali ambapo watu wanapotaka kujua imani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Huku Mtume Paulo anapoongea juu ya hilo eneo, anawaambia Wafilipi, tukiwa tukiyatafakari mambo yaliyo juu, yani muda mwingi yaangalie na kuyatazama mambo ya rohoni. Katika Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 8, uyajue na kuyatambua mambo ya Mungu na kuweza kuyaishi kwa kuyazungumza, kuyatenda na kuyasema mbele za watu pale inapohitajika katika imani yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya maisha ya ujana ni maisha ya ushindi, sio maisha ya kuingia kusema kuweza kuushinda ujana ni kazi ngumu. Maisha ya ujana ni rahisi kuyashinda ikiwa utajihusisha zaidi kwenye mambo ya Mungu, ikiwa utajihusisha sana katika mambo ya rohoni. Mtume Paulo anasema mkijiondoa katikati ya maovu, yani wanapoishi watu kwa kuyafanya au kuyasema katikati ya makundi ya watu aina hiyo, wewe ukijiondoa, yani usishiriki na kutembea katika makundi ya watu ambao hawana tabia njema na mwenendo ulio safi. Kwa hiyo ujana wetu ni ujana ambao Mungu anaweza kujivunia kwa kukuona wewe mwenyewe kijana uko tayari kwa lolote, kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mungu anafurahishwa na tabia inapoonekana mbele za watu kuwa safi, na hata kama watu watakusingizia mambo na kusema mambo maovu kinyume na wewe, wewe uko tayari kuwajibu katika lugha iliyo njema na matendo yako yakijishuhudia kwamba Mungu yuko upande wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na jambo lingine ambalo ningeliweka hapa ni pale pa kujilinda. Tumelisoma ile andiko, pa kujilinda na maisha ya tamaa. Moja ya tamaa kubwa ambayo tunaipata sana sasa hivi katika ujana ni tamaa katika eneo la mahusiano au tamaa katika mambo ya mwili. Eneo hilo ni la hatari sana katika wakati huu wa ujana. Ukiwa kama umenisikiliza jana, utakuta nimezungumzia eneo la kizazi kinaweza kikaribika unapokwenda kujiingiza kwenye mahusiano pasipo kujua unaingia kwa nani. Eneo hilo sasa hivi shetani amelishikilia sana na amelipata sana kwa vijana wengi, nao wamejiachilia. Kila anayehisi mbele yake anampenda, basi anatafuta uhusiano naye. Lakini ukweli mahali pa hatari zaidi ni hapo, mahali ambapo hapastahili hata kidogo kutoa nafasi kwa adui. Anasema Mzee Sulemani, naomba nisome Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Nisome Mithali. Vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya mahusiano ni kuwa makini sana na kujiepusha na mahusiano yasiyo na Mungu. Hapa katika Mithali sura ya 7 anasema mzee Suleiman kwamba kuna kijana alimuona katika vijana wajinga, aliwaita wajinga. Anasema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Mithali ile 7:7. Hiyo lugha ni ngumu, alitumia mzee Suleiman mfalme wa Israeli. Alisema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiye na akili. Anamuita asiye na akili kwa sababu ya jambo moja tu la mahusiano. Unaona? Lugha anayotaka kuielezea hapo chini ni kuingia katika mahusiano yasiyo na Mungu. Anasema katika akili ya huyu kijana aliingia mtegoni na aliingia kwenye mahali ambapo anaenda kuiangamiza maisha yake kabisa. Anaingia kwenye mtego na anaingia mahali pa kuiangamiza maisha yake kabisa. Na anaendelea anasema katika eneo hilo kijana huyu kwa kuwa hakuwa na akili alikuwa anaenda mahali ambapo kama ng'ombe anavyoenda machinjoni au mpumbavu katika kuadhibiwa katika pingu. Anatumia lugha hiyo, mstari wa 22, ni kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Anasema hata mshale umchome maini, na kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Anazungumzia haya mambo, na hili ni eneo ambalo ni la hatarishi sana katika maisha ya ujanani. Ukiingia hapo, ukipoteza hapo, unaweza ukajikuta tele future ya kesho unayotazamia hutaiona, na ukaribu kabisa maisha yako ya kesho. Lakini jinsi ambavyo anazungumza Sulemani, anasema moyo wako usielekee njia zake. Yani jiondoe moyoni, kwenye akili yako, mawazo yako juu ya mambo hayo, wala usiyaruhusu mawazo hayo au tabia hiyo kujionyesha ndani yako, usije ukapotea katika mapito ya aina hiyo. Maana mapito hayo yamewaangusha wengi na kuwajeruhi, na jumla ya watu waliokufa katika hayo maisha, anasema mstari wa 26, anasema jumla ya waliouawa ni jeshi kubwa. Sasa na maisha ya mtu ambaye anaingia kwenye huo mtego, anaingia kwenye eneo linaloenda kuzimuni kabisa, mstari wa mwisho, mpaka kwenye vyumba vya mauti. Eneo kubwa la watu ambao wamepoteza future yao ni pale wanapoanza ujanani mambo ambayo hayafai. Jiweke kuwa kielelezo kizuri. Amen. Shinda zile tamaa za ujanani, shinda zile haja za ujanani. Japo temptation ni kubwa, majaribu yake ni makubwa, lakini ni vyema kujiondoa kwenye makundi yale nilisema ya watu wasio na tabia njema, na ikilazimu iseme imani yako bila uoga, na kuisema kwa kuitetea kwa kadri yoyote ile, kwa sababu ndivyo utakavyokuwa salama kwako. Amen. Usipoteze neno la ushuhuda wa kinywa chako kwamba wewe ni Mkristo wa kiwango gani. Huo ndio ulinzi wako utakao kusaidia. Ya pili, Katika maisha yako ya ujana kuna eneo ambalo Yesu alishawahi kulitamkia sana, akiwaambia wanafunzi wake, ombeni. Ile eneo alilotumia Yesu mara nyingi, na hata pia amelizungumzia kwa ajili ya siku za mwisho tunazoishi. Neno kuomba liko katika makundi matatu au mawili. Kuna kuomba kwa sababu unahitaji au una shida ya jambo, lakini unaweza ukawa huna hitaji na wala huna shida ya jambo lolote. Pia kuna neno kuomba linatakiwa liwepo, kwa kuzingatia kuomba kuna mjenga mtu mwenyewe. Anapokuwa Mkristo, maombi yanamjenga nafsi yake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo kuwa Mkristo ili uweze kuishi katika eneo lako katika imani pasipokuwa na majaribu yatakayokuangushia katika mahali pa huzuni. Anaposema hapa kukuangusha mahali ambapo patakupelekea mapito yako kuwa magumu na majeraha mengi hata kifo, jijenge kwenye neno la Mungu kulijua, alafu jijenge katika kuomba. Haya maeneo yatakusaidia sana. Ukiingia katika kulijua neno na kulisimamia, na ukiingia katika kuomba, hata kama hauna mahitaji, kuomba ni kujenga nafsi yako, ni kuisimfanya nafsi yako ipate uwezo wa kupambana wakati wa majaribu. Nafsi ni eneo ambalo linashika kila kitu kinachotaka. Nafsi ni kitu kinachotafuta kilicho kizuri, kinachopendwa na kila mtu. Sasa ile eneo linakujaga na majaribu sana. Likipata jaribu kwa sababu ya kile kitu unachokitaka, unaweza ukajikuta kwa eneo hilo umeteleza, umeingia kwenye mtego na usitoke. Lakini ukiwa mwombaji, kujijua kwamba katika maisha yangu ya kiroho ninatakiwa nijenge uhusiano mzuri na Mungu, unasimamia maisha yako kwenye maombi. Maombi haya yakiwa katika kawaida na majaribu yakiwa mengi zaidi, lazima ujiingize kwenye kufunga. Amen. Sasa kwenye kufunga ni mahali ambapo kwa sababu ya nafsi, yani naposema nafsi ni eneo linalohangaika kwa kutamani kitu chochote ambacho watu wengine wakisema, wakiongea na kukiona na kukifanya ni kizuri na kina mvuto. Kwa mfano, kuwa na gari, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na mke mzuri, kuwa na kazi nzuri, kuwa na pesa nyingi, vitu kama vile kila mmoja anataka. Sasa jaribu linakuwepo pale unapokuwa kwenye eneo la kutaka. Wakati Yesu alipokuwa amefunga siku 40 akiwa na njaa, ndio mjaribu alikuja. Kwa sababu ya njaa akamwambia, fanya mawe haya kwa mkate. Kwa jaribu linakuja mahali penye uhitaji. Linapokuwa hitaji, ndo mahali ambapo shetani atatutafutia atushike. Kwa kuwa nafsi ni dhaifu. Nafsi ni eneo hilo linalotaka, sio mwili. Nafsi ni eneo hilo linalotaka, na likihangaika kwa sababu nafsi haina nguvu ya Mungu, inapelekea mwili kuingia katika mtego. Kwa hiyo nafsi inathibitiwa na maombi peke yake kwenye eneo la kutaka, ile eneo la kutaka. Kwa hiyo nafsi inathibitiwa au inakuwa controlled na maombi ya kufunga zaidi. Bwana asifiwe. Kwa Agano la Kale nafsi inatamkwa katika eneo la kufunga kuitesa nafsi. Eneo la kufunga kwenye Agano la Kale inaitwa kuitesa nafsi. Kuitesa maana yake kunyima nafsi nguvu ya kutawala. Sawa eh? Kuinyima nafsi nguvu ya kutawala. Maana yake nafsi isikupeleke kwenye maeneo yenye tamaa ukamkosea Mungu. Sasa ina nguvu sana kwenda kwenye ile tamaa, na unapoenda kufunga ile nguvu ya ile nafsi kwenda kwenye ile tamaa inakosa ile nguvu. Kwa hiyo inaitwa kuteswa, to afflict your soul. Amen. Hiyo ni lugha ya Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wanaambiwa nanyi mtaitesa nafsi yenu kwa kufunga. Kwa kufunga. Sasa kufunga inakusaidia kwa sababu nafsi imeshafanya maamuzi. Nafsi inataka kufanya maamuzi ambayo yanaenda kumkosea Mungu. Amen. Hapo sasa unaamua kuchukua hatua ya kuingia kwenye kufunga na kuomba. Na Agano Jipya inaliita eneo hilo la nafsi kuishinda, inaliita kwa lugha ya Agano Jipya maombi ya kufunga yanaitwa kujinyenyekeza. Agano Jipya inatumia lugha kujinyenyekeza. Sasa kujinyenyekeza ni kujifanya kwa ajili ya Mungu, kujifanya sina sababu ya kwenda mahali na kutenda kitu ambacho Mungu hatakipenda. Kwa hiyo nafsi inapohangaika, inapotaka kwenda kufanya kosa, wewe unaitiisha kuinyenyekea ile nafsi. Inanyenyekea kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya vitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta Agano Jipya nasema Mungu anapinga wenye viburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo pale unapoenda kuinyima haki nafsi kwa ajili ya mambo yatakayomkosa Mungu, nafsi ile inalazimishwa kwenda kwenye maombi kumtaka Mungu. Amen. Ikienda kumtaka Mungu, ikishapondeka mle ndani, ikishaharibiwa nguvu zake, inapata upenyo kwa Mungu na inapata neema kwa Mungu. Ndio ushindi unatokea pale. Amen. Haleluya. Kwenye maeneo hayo ni muhimu sana kama kijana, ili wewe nawe sio mmoja katika watakaoanguka na kujeruhiwa na kuingia kwenye eneo la watu watakaopoteza dira. Unaomba, kuwa mwombaji, kujihusisha na waombaji wengine, omba mwenyewe hata kama huna wa kuomba nao, funga hata kama huna wa kukaa na kufunga pamoja na wewe. Maana saa nyingine wengine hawasikii kuingia kwenye maombi, maana waoni maana ya kuingia. Lakini wewe unajiingiza mwenyewe, unajilazimisha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Eneo hilo ukiweza kufikia hapo, Yesu aliambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo ni eneo la kuomba linaloweza kutuondoa kwenye ile nafsi. Jamani, nafsi ni eneo linalotawala mwili na halijataka kutawaliwa na roho. Lakini ukiweza kuwa mwombaji, kufunga, kusoma neno sana, kujitahidi kumtaka Mungu kwenye eneo hilo, nafsi inakuwaga na namna ambayo ikishashindwa njia zake zote zinaanza kumwelekea Mungu. Na nafsi ikishaanza kumwelekea Mungu, ndo kile kitengo kinachoitwa spirit kinachukua nafasi, kinaanza kumtawala nafsi. Kila hitaji lako na jambo lako lolote unalisema, ninalileta kwa Mungu, ninalipeleka kwa Mungu, nitalifanya kwa ajili ya Mungu. Bila Mungu mimi siwezi jambo lolote. Yaani unajikuta sasa, kwa sababu uko ndani ya ushindi, roho yako inazungumza mambo ya Mungu zaidi. Nafsi inasema mimi sina utawala, mwili unakuwa mtii kwa sababu nafsi imenyang'anywa nguvu ya utawala. Na hiyo tu inatokana na neno na kuomba.
Bwana asifiwe sana. Amen. Naona naeleweka kidogo. Ya tatu katika ujana, ambapo ni muhimu sana kujua maisha ya ujana, jinsi ya kuyashinda, ni kujihusisha na shughuli zozote za kikanisa. Hiyo nayo ni muhimu sana, kujihusisha na shughuli zozote za kazi za Mungu ndani ya kanisa, kwa kujitolea na kwa kujilazimisha mwenyewe kuingia kwenye kazi ambazo zitakukeep busy badala kwenda kwenye kazi ambazo hazina maana katika maisha yako. Na jambo hilo litakusaidia, maana hilo eneo litaweza kukufanya kila siku utajikuta uko busy na mambo ya Mungu, kuliko kama wengine wanaweza wakajikuta wako busy na dunia. Kwenye eneo hilo kuna activity nyingi kanisani. Kuna shughuli za kiutumishi kama uinjilisti, uimbaji. Amen. Hivyo ni vitu muhimu kwenye ujana. Jitume tu, hata kama sio mwimbaji wa kwenda kuibuka kuwa mwimbaji. Jiingize kwenye makundi ya wanaoenda kumsifu Mungu. Jiingize kwenye makundi ya wanaojitolea kufanya shughuli yoyote ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Na eneo hilo la tatu linapataga sana msukumo pakiwa nafsi yako imeanza kuwa na uhusiano katika neno na katika maombi. Hayo maeneo ya kumtumikia Mungu, hautaona kukwazika, hautaona kuwa bored, utajisikia kuchangamka wakati unasikia habari ya Mungu. Mara nyingine utasikia kuwahi kanisani hata kupanga viti mwenyewe. Utasikia tu kuwahi kanisani kwa ajili ya usafi. Unajisikia tu kufanya hivyo. Ile ni hali ambayo Mungu ameshakupa baada ya kusikia moyoni kwamba ninastahili kufanya kwa sababu Mungu anataka kuona ninafanya. Maeneo hayo makuu mawili matatu yanaweza kukuingiza kwenye mafanikio. Mafanikio yetu yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pamoja kwamba dunia inataka watu watakaofanya shughuli za mikono wafanikiwe, sisi nasi tunaweza tukafanya shughuli za mikono, lakini tukimtanguliza Mungu. Amen. Mambo haya yanaambatana kama Mtume Paulo alivyokuwa anaongea. Mimi pia nilikuwa nikifanya kazi za kushona mahema, lakini wakati huo wao walikuwa wanamtumikia Mungu. Mungu anafurahishwa pia na ujana wa kufanya kazi. Kama hakuna kazi katika nyumba ya Mungu, lakini na pia usikose kazi ya kwako mwenyewe binafsi. Eneo hili linahitaji pia kufanya maamuzi makubwa. Tunaweza tukawa ni watu ambao tunapenda kuwa na ajira, yani kuajiriwa. Ukikosa ajira usifikiri umekosa kazi. Amen. Kuna hilo eneo mtu anataka tu kupata ajira, na anapokosa ajira anahisi amekosa kazi. Sasa ndio pale tunapopoteza na tunaonekana hatuenendi katika mwenendo mzuri, kwa sababu tunaonekana hatuna kazi ya kufanya na hatuna kipato tunachokiingiza. Matokeo yake unaweza ukajikuta umeingia pabaya. Lakini kijana mwenye roho wa Mungu, amen, kijana mwenye roho wa Mungu hawezi kukosa kazi. Katika hilo eneo anaweza akajiajiri mwenyewe, akajitoa mwenyewe kutafuta shughuli zozote bila aibu na kuweza kujiingizia kipato. Pale panapokuwa na aibu ndipo pale unapokuwa huna kazi na watu wanaona huyu ni mvivu na ni mtu asiyekuwa na maisha mazuri katika imani. Hebu jitafutie kazi yako ya mikono, hata kama ya ajira unayo pia.
Kazi ya mikono ni muhimu, na opportunity za kazi ya mikono ni nyingi kuliko za ajira, za wewe mwenyewe kujiajiri. Bwana asifiwe sana. Zipo nyingi sana. Wakati mwingine unapokuwa unataka kufanya kitu, usiogope gharama. Usiogope gharama, usiogope aibu, usiogope fedheha, wengine watakucheka, lakini baada ya muda mrefu watakuja kuona matunda ya kazi uliyoifanya. Amen. Bwana asifiwe sana. Jitoe ufahamu wa aibu kwanza. Ondoa akili zako kwamba watu watanisema nafanya kazi gani. Kuna eneo kubwa sana la kujiajiri, especially huku Tanzania. Eneo kubwa la kujitafutia mwenyewe riziki bila ajira. Hilo nalo ni kubwa endapo utamtegemea Mungu. Mungu ndiye anatuongoza kupata njia za kupata utajiri. Hebu fungua pamoja na mimi Kumbukumbu ya Torati sura yake 8. Ukisoma ile sura ya 8 yote Kumbukumbu ni moja katika vitabu ambavyo ni vizuri sana. Kama ukienda navyo taratibu utaielewa. Nianze na mstari wa 3. Nianze na wa pili. Sema, nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyaona yaliyo moyoni mwako kwamba utashika amri zake au sivyo. Hapa ni kipindi cha jaribu, kipindi cha kusota. Ni kipindi cha majaribio ya Mungu, anakutaka akuone namna ambavyo moyo wako unaweza ukazishika amri zake. Unaona ugumu wa mambo, unaona ugumu wa maisha, lakini hapa nasema ni kukujaribu kuyaona yaliyo moyoni mwako kwamba utashika amri zake. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana, maana yake mlo wa aina moja usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo hapa ni eneo la Mungu kukufundisha na kukuonyesha kila unakachohitaji na ukakipata hakitaweza kuwa maisha yako yote kwenye kile unachokipata kama mkate. Kiko katika kila kinachotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanae, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Usione vibaya wakati mwingine unapita katika uchumi mgumu, lakini endelea kuishika imani. Amen. Anasema nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yukuingiza katika nchi nzuri. Yaani baada ya kukuonyesha magumu, lakini kumbe Mungu anataka kukupima. Kisha baada ya hapo kusudi la Mungu ni kukuingiza katika nchi nzuri. Anasema yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Hili ni eneo ambalo baada ya kutoka katika mapito magumu Mungu anataka kukuingiza. Nia ya Mungu ni kukuingiza, lakini hapa nyuma amekutweza, akakusababishia uone njaa ili uweze kujifunza na kuzishika amri zake. Amen. Anasema nchi hiyo ni nchi ya ngano, ya shairi na mizabibu na tini na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali.
Haya ni maisha baada ya Mungu kuona unapitia katika njia yake na umeshinda. Na umeshinda. Ukishapita kwenye ile eneo ukashinda, haya ndio matokeo. Baraka zako utaziona kama anavyosema ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga na nchi ya mizeituni na yenye mafuta na asali. Nchi utakayokula mkate humo pasipo shida. Hiyo ni baada ya kushinda. Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Nawe utakula ushibe, umshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Ndio matokeo baada ya kushinda kutoka katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako baada ya kupata sasa ukala ukashiba, kwa kutokushika amri na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru. Angalia utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Hapo ni kwenye final. Mungu sasa ameshaziachilia baraka unazo, kila kitu kwako kinaishi kwenye maongezeko. Usije, anasema, ukauinua moyo wako ukamsahau Mungu. Sasa haya maeneo naomba ukiona maisha yanapita katika changamoto fulani, usikate tamaa. Amen. Maana anasema hapa anakujaribu auone moyo wako. Ndugu zangu, tunatamani sana kuwa na vitu, lakini hatupendi kuona Mungu anatujaribu kwenye jambo fulani. Ukiona unakosa kazi, usikate tamaa. Ukiona huna mapato, usikate tamaa. Bado kuna mlango uko mbele yako. Bado kuna jinsi Mungu atafungua njia. Amen. Na mimi natamani katika maisha yako ya ujana usikose kazi ya kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Anasema usije ukamsahau Mungu wako wakati utakapokula ukashiba, ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mafanikio yapo katika Mungu. Fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, hayo yapo katika Mungu. Bado Mungu anaweza akatutajirisha. Amen. Na naweza nikasema unaweza ukawa na kazi ndogo sana ili kuingizia mapato kidogo. Usikate tamaa. Tumia hiyo nafasi kumwamini Mungu kwenye hiyo kazi ndogo, atainua tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Atainua hiyo kazi na maendeleo yako yatakuja kutokea tu. Mungu atakutoa katika ile jangwa, atakutoa katika hiyo njia ngumu, atakutoa kwenye hayo mapito magumu. Hawezi kukuacha hapo miaka yote. Ukikata tamaa, maana yake umejiondoa mwenyewe katika baraka zako. Usikate tamaa kwenye jambo lolote ambalo umelikusudia kulifanya. Lifanye kwa nguvu zako zote, ili mradi unajua halimkosei Mungu. Kama ni kufuga, fanya kazi ya kufuga vizuri. Kama ni mambo ya kulima, jitahidi kulima hasa. Bwana asifiwe. Kama ni kazi ya ufundi, jitahidi kufanya kwa gharama yoyote. Na wakati mwingine ukiona kudharauliwa, sio kwamba ni tatizo. Fanya kazi, hautadharauliwa. Pata mapato yako, hautadharauliwa. Lakini kila kazi inayotaka kuinuka lazima ipite kwenye changamoto. Jitahidi, usikate tamaa. Amen. Kuna shughuli nyingi kama wamama, wadada, ziko nyingi za mikono. Mwanamke mmoja alishawahi kuniomba mtaji, akaniambia, baba nisaidie mtaji. Mimi nikijua anahitaji mtaji mkubwa. Alikuwa ni mwanamke amefiwa na mumewe, na mume wake alikuwa naye hakuwa ni mtu mwenye uwezo, naye alikuwa anakijitahidi kutafuta, lakini hakuwa na nguvu ya kupata ya kutosha. Kwa hiyo mama alipofiwa akabaki hana kitu, na ana watoto wakubwa, Wanahitaji kusoma, waende sekondari na nini. Mama anafikiri ataendaje? Akaja kwenye mkutano wangu, mimi simjui. Akanieleza shida yake, akaniambia, baba, nikipata mtu akanifundisha cherehani tu itanitosha kuwa ni mtaji wangu. Akaniambia kujifunza cherehani shilingi 30,000, na nikijifunza miezi 3 nitakuwa nimemaliza. Nikamwambia nitakusaidia, katafute fundi cherehani. Akaenda akaongea na mtu, sijajua kama aliongea naye vipi, akamkubali, akaanza kujifunza. Nikawa najua anajifunza, ni mama mtu mzima na watoto wakubwa. Mwishoni siku moja nikaenda kwenye hilo eneo tena kuhubiri, nikamkuta ameshanunua na cherehani yake. Kajifunza, kashafika mahali, kaanza kazi ya kwake mwenyewe mpaka amenunua cherehani yake. Ilinitia moyo. Unafika mahali unaanza katika udogo, lakini mwishoni unaenda kwa mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Usikae chini unalalamika. Ingia kwenye magoti, Mungu atakufungulia njia. Mungu atakupa nguvu na utatoka, na Mungu ataleta malaika wake atakuongoza katika njia fulani. Amen. Katika ujana wako usiache kufanya chochote. Bwana asifiwe sana. Katika nchi ya Marekani nimewahi kuishi, nikagundua vijana wengi wakishafika miaka 16 kuendelea, wazazi wenyewe wanawapa ni watoto, ni wanafunzi, lakini wanawaambia waanze kutafuta kazi. Wakiwa wanasoma huku wanaenda kutafuta kibarua. Anaenda kuosha masufuria kwenye mahoteli, anaenda kufanya kazi ya kukata majani mahali, mpaka anamaliza shule, anaenda college, anamaliza, kijana amejirundikia pesa, anacho kipato chake, ameweza kununua gari, ameweza kupanga nyumba, amezoeshwa. Kufanya kazi sio aibu. Amen. Kujiajiri mwenyewe sio aibu. Haleluya. Jitahidi usikae bila kitu cha kufanya. Na ukiwa ni mwombaji lazima utapata kitu cha kufanya. Maana Mungu atafungua tu njia, atakupa nguvu ya kutoka na atakuonyesha kitu cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Mtu asiudharau ujana wako. Hapo ndipo nilipoweka neno kwenye Timotheo wa kwanza. Mtu asiudharau ujana. Na neno kudharau ni kwa sababu huna kitu. Madharau yanatokana na kutokuwa na kitu. Lakini ukiwa na kitu hauwezi dharaulika. Amen. Wandugu wa kuzaliwa na wewe, ndugu wa jamaa wa karibu, marafiki hawezi kukudharau ukiwa na mapato yako mwenyewe. Lakini unapokosa wewe kitu cha kuwa nacho, huwezi kujihudumia kwa chochote, utadharaulika. Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Maisha yako kutokuwa na kitu cha kuzalisha, ukikosa umejiingiza kwenye shida kubwa sana. Na kama unaona huna kabisa, tumia mbinu hizi tatu nilizokuambia. Amen. Ya kwanza, soma neno. Neno la Mungu likae ndani yako, maana mmemshinda yule mwovu kwa sababu neno la Mungu liko ndani yenu. Namba 2, kuwa mwombaji. Na unapoomba hauoni majibu, fanya maombi ya kufunga. Namba 3, jitume kwenye jambo lolote la kanisa. Amen. Kwa kufanya hivyo, utaona tu kuna mlango wa kimungu utatokea. Njia ya kimungu fulani itatokea. Jambo fulani la kimungu atalifungua mahali. Utaona tu kangalau kamlango kadogo kama nyota ya usiku. Lakini baadaye itakuja kutokea kwa nuru kubwa. Maisha yatabadilika. Nina mtu rafiki yangu mmoja nchini Demokrasia ya Kongo. Yeye aliniambia baba yake hakumpeleka shule kabisa. Ndugu zake wengine wote walienda wakasoma. Na kwa kuwa baba yake hakumpeleka shule, akaanza kutembea barabarani anauza karanga akiwa mdogo. Alikuwa anauzisha karanga, anatembeza kwenye maeneo ya watu anapokuwa kwenye shughuli, kwenye maduka.
Stendi ya magari. Amefanya hivyo, akawa anaweka pesa zake. Akafika mahali akabadilisha biashara, akaenda akabadilisha biashara tena. Mara biashara imekuwa kubwa, ameweza kuwa na mapato makubwa. Kaweza kununua ploti, kaanza kujenga nyumba zake, kajenga shughuli zake za biashara. Mwisho kabisa yeye leo ndio tegemeo kwa wazazi. Usiogope. Amen. Hata kama elimu yako iko chini sana, bado Mungu hajakuacha. Mungu ana njia nyingi ya kukutoa. Tuseme wote amen. Kumbuka tu haya mambo matatu: neno, maombi na kujishughulisha. Haleluya. Usipoteze hicho, mlango utafunguka. Mimi mwenyewe nikiwa mdogo sikukubali kwa omba omba, nikiwa mdogo kabisa sikukubali kusubiri baba au mama anisaidie. Kuanzia nikiwa mdogo kabisa na ninasoma, ilikuwa usiku nachora picha, kabla sijaenda kulala nachora picha. Siku ya Jumamosi nazipeleka kuuza, najirundikia pesa zangu, nachora picha, Jumamosi naenda kuuza. Nikawa natengeneza pesa nikiwa mdogo, miaka 14, 15. Sasa na mimi nakusihi, kama una kipawa chochote, tumia kipawa chako. Amen. Na Mungu anaweza akafanya muujiza kwenye kile kidogo kilichoko kwenye mkono wako. Hebu inamisha kichwa, twende tumshukuru Mungu, maana nimetumia muda wa dakika 45 kwa ajili ya kuongea na wewe. Baba, asante kwa ajili ya huduma zilizomo ndani ya vijana na kazi na kila eneo la vipawa ulivyoweka ndani yao. Kwa kuwa wewe ni Mungu uliowaita, huwezi ukawacha wakateseka, huwezi ukawaacha wakapata dhiki na tabu, hata wakaingia kwenye mtego wakaanguka katika dhambi. Naomba neema yako iwalinde na yule mwovu, iwalinde na tabia za watu wa dunia hii, iwalinde na aina zote za roho zinazofanya kazi katika juu ya nchi, maneno, matendo na aina yoyote ya tabia zinazokwenda kutawala juu ya nchi, zinazopelekea kijana kusahau na kurudi katika maeneo ya kuanguka. Naomba uwalinde na kuwatunza. Mkono wako ukawategemeze tena, ukawape kushinda juu ya mambo yote ya katika mwili wao, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni mambo ya mahusiano. Naomba Mungu walinde katika jina la Yesu Kristo. Wasicheleweshewe maisha tena, wasibaki kwenye majaribu, wasibaki katika eneo la kuteseka. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi basi mazuri. Nimeongea kwa utaratibu sana na nimalize kipindi hichi, maana nina watu sasa wa kwenda kuomba na wao. Najua kuna watu naona wengine wameingia.